Sasa, lakini tunapoendelea kujifundisha
Okay, my name is Mercy Mogusu. I come from Matasia Church. Matasia Church is in Ngong District.
tutakuja kuyaelewa haya.
I was one of the guests in this camp.
Siku ukibatizwa hautaingia katika darasa la Advent, mahali pale wazee wanawafundisha haya mambo ambayo tumesema hapa, lakini kuanzia safari ijayo, naomba tukutane katika darasa la ubatizo, mahali ambapo tutaendelea na tuweze kuelewa haya.
I was taking the singles, but I used to come in the afternoon. I didn't attend the morning, but in the afternoon I learned so much. That is when we had prophecy. I had the privilege of learning about the Daniel chapter 2. I really liked it. It was so nice. It was a blessing.
Hebu Pastor hivi tuweze kuombea watu wa Mungu hao, kisha tukimaliza naomba tuende pale mahali kuna ukumbi mahali kunafanyia ubatizo, ili wale ambao hakuna nguo tuweze ili kuweza kusaidiana.
And I also attended stewardship by the main speaker, and it was too good, very good. And the sermon was equally good. I have enjoyed the camp meeting, and may God bless you. Yeah. It was very interesting, and it was touching, very touching.
Deacons na deaconesses wetu tukutane pale pamoja na wazee wa kanisa, tukutane pale kwa kidimbwi, tupewe nguo, tubariki, tuweze kuingia katika darasa.
Yeah. And the way the speaker was putting it, especially the guest speaker, even the sermon for today, it's just our part.
Mungu awabariki.
Because now the things that we used to think about, we don't think about them anymore because it has now been simplified and it doesn't have to be our works.
Baba yetu aliye juu mbinguni, tunasema asante, umeshuhudia na watu wako wageni katika mbingu, na tunajua kwamba mbingu kuna furaha.
Salvation is free for all of us.